Wote. Yaani wewe nilijua kabisa kimbilio lako wewe kabla ya yote. Nikaenda kudili na watu wangu wa karibu, ndio utatembea nao kwa Kristo anaumiza. Mimi
Nyota yangu kali. Na mimi usidhani nimefika hapa eti nimejulikana au nimekuwa star kwa sababu yako bro. Mimi hii ilipangwa iwe na imekuwa. Tulipokutana tumekutana kazini.
Nimetembea na marafiki zako wote.
Vita ya maneno inazidi kuwa kubwa kati ya waliowahi kuwa mke na mume. Hapa tunamzungumzia Cecy na Lukamba Lukawise, lakini tunatengua kauli kidogo kusema waliowahi kuwa mke na mume kwa sababu Cecy mwenyewe amesema hajawahi kuolewa na Lukamba. Umeona, akasema bana, huyo mimi hajawahi kunioa, lakini ilikuwa ni sehemu ya kazi. Basi marumbano ndio yakaanzia hapo. Tunakumbuka miezi kadhaa nyuma tuliona mahusiano mapya ya Lukamba na Cecy, na baadaye Lukamba alikuwa anasifia sana mahusiano yake. Baadaye Cecy akawa anasema kwenye mitandao ya kijamii kwamba anapambana sana kutafuta hela nchi za nje, wapi Dubai, alafu anakuja yeye anamlea Lukamba. Umeona, yeye akasema it's okay, yeye hajali wala nini, anachojali yeye ni mapenzi yake kwa mumewe. Lakini baada ya kutofautiana sasa ndo Cecy anaweka wazi kwamba bana, mimi sikuwa na mahusiano yoyote na Lukamba, lakini yule alikuwa ni sehemu ya kazi na tulikutanishwa pia na kazi. Lukamba anasema ni mke wake, alimuoa kwa halali kabisa na akashare picha ambazo siku hiyo walikuwa wanafunga ndoa. Lukamba ameongea maneno mengi sana. Baada ya sisi kuongea, Lukamba akasema sasa na mimi nakwenda live Instagram. Na sisi tukawa makini kwenda kusikiliza nini kitaongelewa. Lukamba ameongea vitu vingi sana, vingi vingi vingi, kiasi kwamba watu mpaka tukaambia basi Lukamba inatosha. Lakini Lukamba mwenyewe akasema no, sitaki mnitulize, yaani niacheni niongee kwa sababu si mmesema haki sawa. Kama yeye ameongea basi na mimi niacheni niongee. Lukamba anasema bana, alilazimishwa kufunga ndoa kwenye kitanda ambacho hata kilikuwa hakijatandikwa eti kwa sababu familia ya Cecy ndio ilikuwa inataka ile ndoa kwa sana, yani ilikuwa ina uhitaji mno wa ile ndoa. Huwa akasahau mpaka kutandika kitanda ili mradi tu Lukamba aweze kufunga ndoa na Cecy. Anamuita majina ya ajabu ajabu, mengine tunachukulia kama ni utani, lakini watu wengi sana wamemshukia Lukamba kwamba bana, yeye mtoto wa kiume, hebu kausha basi, usitake kubishana na mtoto wa kike. Lakini Cecy naye hapoi, naye kila muda anashare kwenye Instagram, kwenye Insta story yake. Leo asubuhi ameandika kwamba kuna mtu amemuuliza shabiki yake, kwani huyu dada tatizo ni kusema tu hajaolewa au kuna tatizo lingine? Ndo yeye akajibu, nashangaa kwa sababu tulikutana kwenye kazi na kazi imeisha, sasa sijui kwa nini anakuwa na makasiriko. Umeona? Kwa hiyo Cecy anachosisitiza kwamba Lukamba aache kuongea, atafute hela, yeye mtoto wa kiume. Na Lukamba naye anachoongea kwamba yeye fresh anatafuta hela, lakini aliwahi kumuoa Cecy na asikatae kwamba amewahi kuolewa na Lukamba. Lakini kwenye hiyo ndoa inaonekana Cecy ndo alikuwa anahitaji sana hiyo ndoa kuliko Lukamba alivyokuwa anahitaji. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana, na wewe mtazamaji unaweza ukashusha comment yako hapo kwamba kinachoendelea kurushiana maneno kati ya hawa wawili Cecy na Lukamba ni sawa, kwa sababu hata kama hajawahi kuwa kwenye mahusiano alikutanishwa na kazi au kweli alikuwa kwenye mahusiano, ila je, ni sawa hivyo wanavyofanya kurushiana maneno? Hebu subscribe hapo chini, gusa hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu bonyeza hiyo kengele ili tuende sawa. Oh yeah.
Nyota yangu kali. Na mimi usidhani nimefika hapa eti nimejulikana au nimekuwa star kwa sababu yako bro. Mimi hii ilipangwa iwe na imekuwa. Tulipokutana tumekutana kazini. Ndio ujue jinsi gani kwamba hii ilipangwa iwe by force by fire, not because of you. Hujanifikisha hapa. Eh? Au basi tuache yote tumwanzie bosi wako tu ambaye alikuwa anakupa kula wewe mpaka mimi nikakujua. Ulikuwa unamsema mangapi? Eh? Basi ukaacha kazi ikaonekana mimi ndio nimekuachisha. Kumbe mwenyewe mdomo huu utakuponza bro. Acha mdomo, wewe ni mtoto wa kiume, fanya kazi. Sasa utakuwa hata muombe msamaha sana huyo bosi wako. Maana umemzalili, umejua kumzalili, yani umejua kumpaka ubaya kwa watu. Ukienda maklabu, oh walipi. Mpaka dakika sita mtu oh sijui hivi, sijui vile, bosi hivi, hivi vile, vile vile. Ukienda ma restaurant hivi, hujaulizwa kidogo, unaongea mishipa imekusimama. Na ndo mtu ambaye alikuwa anakupa wewe kula na kila mwisho wa mwezi hela yako inaingia.
Ukapaka ubaya kwa watu ambao walikuwa mchukui. Kama unabisha wewe si umemuingiza mamangu, naweza nikaingiza mpaka chat za mama yako jinsi mlivyokuwa mnamsema kaka wa watu Diamond. Na utakuwa hata umshukuru, ukaenda chini umwambie bana bro, nisamee nimekukosea. Na ndio maana unashindwa kufanikiwa kwa sababu hujui wema. Watu waliokusaidia ndio watu ambao umekaa kibebe cha Instagram unawasema vibaya. Unabisha ni post yale kile chumba ambacho kwa special cha mtu kukuhudumia. Upendo ofisini. Uwe na nyota kali. Maana usiingize ingize tu wazazi kwenye Instagram. Mzazi wako unamjua vizuri.